Endelea kutazama Sema na Citizen, taarifa kuu hapa. Karibu tena. Maajenti wa kampuni ya kusafirisha bidhaa katika mpaka wa Malaba wametishia kugoma kutokana na hali mbaya ya utendakazi iliyo kati yao na maafisa wa kutoka shirika la ukusanyaji wa ushuru nchini. Wafanyikazi hao waligusia kutoridhishwa kwao na uamuzi wa kusimamia ama kusimamisha uingizaji wa mahindi usiku bila ya kuhusishwa kwa maamuzi hayo. Ripota wetu Nelson Ngunyi anatupa maelezo zaidi.
Wafanyikazi katika mpaka wa Kenya na Uganda eneo la Malaba wanalalamikia kukatishwa tamaa kutokana na mizozano ambayo imetokea kati yao na maafisa wa KRA na wale wa kukadiria ubora wa bidhaa nchini.
Siko kwa ofisi yako. Hii. Niko kwa ofisi yako. Hapana, just answer me. Am I in your office?
Walilalamikia uamuzi wa kusimamisha uigizaji wa mahindi usiku kucha, kwani hilo ndilo tegemeo lao.
Msingi wake ulikuwa wa imara kwamba hataki mahindi yote ingie nchini Kenya. Ila najua kwamba sheria ya Kenya inaruhusu mzigo yote kutoka Uganda kuja Kenya bila shida yoyote au bila pingamizi lolote. Na yeye kama in charge ya custom, nafikiri kama sijui kama na uwezo hiyo ya kuzuia biashara ya boda. Sheria ya OSBP inasema kwamba the border should operate 24 hours.
Mgomo huu ukianika wazi mwozo wa mambo katika boda, kwani utendakazi wa wafanyikazi haukuchukuliwi na uzito unaofaa. Wafanyikazi hao pia walilalamikia kile wanachosema ni njama ya KRA na KEBS ya kuwanyima kazi wakati wa majira ya usiku, huku boda zote zikitenda kazi zao usiku kucha.
Shida yote iko hapa customs ya Kenya. Tunakaa for 24 hours kwa jam na hakuna usaidizi yoyote. Ukijaribu kuuliza ni unawekwa ndani.
Wafanyikazi hao waliahidi kufanya mgomo mkubwa juma lijalo ili waweze kusikizwa na maoni yao yatiliwe maanani. Nelson Ngunyi, Runinga ya Citizen.